Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen. Ni kwamba hii bwana ni moja kati ya vitu ambavyo ni mwendelezo mwa lile sakata zima la mafanikio ya wimbo wa Ibra. Tunafahamu kabisa kwamba Ibra bwana wa Konde Gang amepata mafanikio makubwa sana baada tu ya kuweka wimbo wake mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Jipinde kupitia ukurasa wake wa YouTube, na ni moja kati ya ngoma ambazo zimepokelewa vizuri vizuri kupitiliza. Ngoma hiyo ya Jipinde bwana imefanya vizuri kweli kweli, kwa sababu ukipita kule YouTube sasa hivi kwanza kabisa imevunja rekodi kwa kufikisha views zaidi ya laki sorry, ilifikisha views 100,000 ndani ya 145,000 ndani ya lisaa limoja tutokee kwa mtandaoni, lakini pia imefikisha views milioni 1 ndani ya masaa 19, na hicho ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kwamba kinaweza kutokea kwenye ngoma hiyo ya Jipinde kutoka kwake Ibra, lakini ndo hivyo tena mambo yame happen, it is what it is. Lakini pia ukiachana na hilo sasa, kuna vitu vingine vimekuwa vikizungumzwa kama ilivyo ada. Watu wengi sana wamekuwa wakihusisha Konde Music Worldwide na issue nzima ya kununua views, yani swala zima lile la kufanya promotion, watu wanatafsiri kama vile wananunua views. Sasa Ibra bwana amefanya mahojiano na baadhi ya media, ambapo media hizo bwana zimezungumza mambo mengi, wamezungumza mambo mengi pamoja naye kuhusiana na issue nzima ya mafanikio ya wimbo huo kwa ghafla, kiasi kwamba mpaka watu wameanza kuhisi kama vile jamaa amekuwa akinunua views. Sasa Ibra bwana kupitia interview hizo ambazo wamezifanya amezungumza, kwanza kabisa ameshangazwa sana na swala hilo. Kwanza ameuliza kwamba inakuwaje ni mtu ananunua views, hiyo ni moja, na pia vile vile amesema kwamba yeye hajanunua views na wala hajui chochote kuhusiana na hiyo issue ya kununua au manunuzi ya views. Lakini kuachana na hilo pia vile vile ni kwamba Ibra bwana amefunguka kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni kuhusiana na watu hawa. Amedai kwamba ni kitu cha kawaida sana kwa mtu kama yeye kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa hayo 19, kwa sababu yeye mwenyewe tu fan base yake, kwa ukiangalia hata Instagram ana watu ambao wamezidi hata milioni, yani ana followers zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo issue ya yeye kupata views milioni ilikuwa ni kitu cha kawaida na alikuwa anatarajia kabisa kupata views hao. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo amezungumza. Lakini hii issue pia imepostiwa kwa Karima Story, na Kari amesema kwamba tukiwapita wanasema tunanunua, jamani hatujanunua views. Ibra ni mkubwa, mnatakiwa kukubali na pia vile vile Jipinde zaidi kijana, ngoma ni kali, hata angeimba Harmonize best ina mistari mikali. Amesema hivyo. Yani huyu hapa Karima Story amesifia hiyo ngoma kwamba ni kali, na pia vile vile hata kama angeimba Harmonize basi still ngoma hiyo bwana ni moja kati ya ngoma kali sana. Na kuhusiana na issue ya kununua views, Ibra mwenyewe ameshangaa. Hebu msikilize kidogo hapa, umsikie alichosema.
Mimi sijajua kama kuna ununuaji wa views. Hivi views unanunuaje yani? Hivi subiri kwa niongee na mashabiki wanielewe vizuri na wa
Ya, hayo ni mambo ambayo amefunguka Ibra kwamba ameshangazwa kwanza na hilo swala la watu kusema kwamba amenunua views. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo amezungumzia pia mambo mengine kibao.
yangu kwa sababu wale ni shabiki zangu tayari wapo. Kwa sababu kuna tatizo gani? Tena masaa 10, mbona nimechelewa masaa 15? Mengi sana hayo. Na jana nafurahisha. Mimi sijajua kama kuna ununuaji.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Ibra wa Konde Gang. Amesema kwamba ununuaji wa views kwanza kabisa yeye alikuwa hajui kama kuna hilo swala, lakini pia vile vile amewaaminisha tu mashabiki wake kwamba kuna ngoma nyingine ambazo zinafuata na yajao yanafurahisha. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa ngoma ambazo zinakuja mambo yanaweza kawa ni mazuri zaidi ya haya ambayo tumejionea. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Ibra amefunguka. Lakini ukiachana na hilo, watu of course wamekuja kuweka maoni yao, lakini kuna issue nyingine ambayo pia Ibra ameizungumzia, ngoja nikuelezee vizuri zaidi. Ya, Ibra pia ameulizwa swali kuhusiana na kuna issue au kuna comment ambazo zimetoka kwa Baba Levo kuhusiana na video yake, lakini pia vile vile ni kwamba Baba Levo alibase zaidi katika swala zima la modo au video vixen ambayo ametumika katika video ya Ibra Kwamba je, Baba Levo alimkandia tu yule modo akidai kwamba yule modo ni wa free na pia vile vile ana kichwa kikubwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba Ibra aliulizwa hilo swali, maana limekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana na watu wengi sana wamevizungumzia. Sasa Ibra yeye akajibu kusema kwamba kuhusiana na swala la modo ni kwamba hicho kitu kwanza kabisa yeye hajakipenda na wala hakijamstress, lakini pia vile vile ni kwamba kwa mtu kama huyo aliyemzungumzia vibaya mwanadada ajue tu kwamba yule mwanadada ni mtu ambaye anatafuta riski na ile pale ni kazi yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye hakijamuuma sana, lakini tu hayo ndio alikuwa maneno ya busara ambayo amezungumza wa Konde Music Worldwide. So ni hivyo vitu ambavyo Ibra amefunguka kuhusiana na hayo mambo, lakini pia vile vile watu wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hizi situation ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni, hususan baada ya mafanikio makubwa ya wimbo huo wa Ibra ambao unakwenda kwa jina la Jipinde. Sasa kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini kuna mtu hapa amekuja akaweka comment hapa ndefu sana lakini ina matusi, so nimeshindwa kuisoma. Lakini kuna huyu hapa anakwenda kwa jina la Alvani, amesema kwamba bwana, hamna tatizo, lakini shida inakuja wakishafikaga milioni 1 wanaganda hapo hapo, wanaenda taratibu sana. Chifu Ponsien amesema kwamba bwana, kitoto kinajifunza unafiki. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Abisa Imaula amesema kwamba bwana, kuwa na watu milioni IG sio kigezo, kozi hao hao milioni hata like hazijafika 300,000. Madenge amesema kwamba bwana, okay, Ibra, sasa hizo platform zingine vipi? Na hizo platform ndo zina hela kushinda hata YouTube. Yani mimi na uhakika kwamba tangu uanze mziki sidhani kama YouTube washawahi kukulipa zaidi ya milioni 10. Na kingine pia vile vile Ibra, sasa kama umefanikiwa kimziki vipi sasa amesema kwamba vipi sasa mnajambiana huko ofisini kwenu, kwa nini usipange geto lako utanue kwa raha? Tunawachora tu na tunawaangalia tu koza mnadanganya wajinga wa Instagram wasiokuwa na akili. Hawa yalikuwa ni maneno ya huyu jamaa anakwenda kwa jina la Madenge 007. Kuna mtu hapa hajaandika mambo mengi, yeye anakwenda kwa jina la Bisami Wana amesema kwamba bwana, hawa ni wazee wa maroboti, hakuna jipya. So hayo yamekuwa ni maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na mafanikio ya wimbo huo wa Ibra. So Ibra amezungumza kuhusiana na mafanikio ya wimbo wake na amedai kwamba hajanunua views, na pia vile vile amejibu swali kuhusiana na issue ya Baba Levo kwamba amekuwa akimsemea vibaya baada ya huu wimbo kutoka. Naona amekosa sehemu ya kuzungumza, lakini akaamua tu adondoke hata na madai hiyo mpya kabisa kwamba yule modo ni wa bure na ana kichwa kikubwa, ambapo kitu hicho amekijibu Ibra kwamba alichokifanya sio kitu kizuri sana, kwa sababu yule mwanadada pia atajisikia vibaya kwa sababu yuko kazini na ile ni kazi yake na ndo kitu ambacho kinamuingizia yeye kipato. Kwa hiyo maneno ya Baba Levo kusema kwamba yule dada ana kichwa kikubwa sio mazuri sana na hayapendezi. So hayo yalikuwa ni maoni au ni vitu ambavyo amevijibu Ibra na maoni ya baadhi ya watu huko Instagram. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.